Mimi naitwa Omari Msemo, ni wakili, ni moja kati ya mawakili ambao wanawakilisha waleta maombi kwenye maombi namba 479 ya 2017, na kimsingi maombi yao yalikuwa yamekuja leo kwa ajili ya kusikilizwa, na imetokea bahati mbaya sana kwamba kuna msiba upande wa mahakama, kwa maana kwamba kuna jaji amefariki, jaji mstaafu. Kwa hiyo majaji kimsingi wameenda kwenye msiba, na shauri hili limepangwa tena kuendelea kusikilizwa tarehe 30 asubuhi mida ya saa 3 hapa Mahakama Kuu.
Basi mimi naitwa Joran Bashange, ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF upande wa Tanzania Bara na ni katibu wa bodi wa wadhamini. Leo tulifika mahakamani kwa ajili ya kusikiliza shauri namba 479 la mwaka 2017 ambayo ni la wabunge linaloomba hali ilivyo ya sasa hivi baki hivyo, kwa maana nyingine wale wabunge wasiapishwe mpaka shauri la msingi namba 143 litakapokamilika. Bahati mbaya tumefika mahakamani, jaji amepata msiba, kwa hiyo majaji wote hawapo. Shauri letu limeahirishwa mpaka tarehe 30 saa 3 asubuhi. Kwa hiyo tutarudi tena Jumatano tarehe 30 ili kuweza kusikiliza shauri hili ambalo linaomba mahakama itoe amri kwamba hali iliyopo sasa iendelee kubaki hivyo, wale wabunge walioteuliwa baki wanateuliwa wasiapishwe, ili shauri la msingi litakapotoa maamuzi ya nini kifanyike ndio basi yawe maamuzi halali. Siku kusonga kwa sababu ya dharura iliyotokea leo hatuwezi kusema. Ingekuwa ni swala lingine lolote tungekuwa na tatizo, lakini leo ni msiba na tunafahamu inapotokea msiba kawaida sisi binadamu tunamsikiliza mwenzetu. Kwa hiyo siku kusonga sio hoja, kwa sababu tarehe 30 hili swala limeletwa chini hati ya dharura. Kwa hiyo tarehe 30 inaweza likasikilizwa likatolewa maamuzi siku hiyo au kesho yake, itakuwa kabla ya bunge kuanza. Kwa hiyo hatuna hofu na hilo.
Nashukuru sana. Asante.